أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Thumma alhamdulillahi alladhi an'amana bi ni'mati Islam. Jana tulizungumzia umuhimu wa ruwaza njema kwa vijana, lakini vipengele ambavyo tulizungumzia ilikuwa tulianza na taarifu, definition, nini maana ya ruwaza njema. Tukazungumzia umuhimu wake katika maisha ya mwanadamu, lakini tukaona vile vile kwamba hili ni hitajio ambalo mwanadamu anaumbwa nalo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mwenyezi Mungu akaleta mwongozo, vitabu, akaleta mitume ambao watakuwa ni vigezo vyema ili kuonesha namna gani mwongozo huu ukatumika, na wao wakawa ni matendo wanayotembea katika ardhi kuonesha yale yanayotakiwa kufanywa na mwanadamu. Na kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba mitume wakiwa ni wanadamu ambao watimilifu zaidi kuliko wengine, na aliyekuwa mtimilifu zaidi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tunavyoona, kama Mwenyezi Mungu alivyomtaja katika Surat Al-Ahzab aya 21, ba'da billahi minash shaitani rajim, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika Mtume Mwenyezi Mungu alikuwa ni kigezo chema kwenu nyie. Leo hii kwa haraka haraka tutazungumzia misingi ya ruwaza njema. Hatuwezi kumfikia Mtume Mwenyezi Mungu sote kwa pamoja, watoto wetu ambao tunawalea majumbani hawezi kumfikia Mtume Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Na jana tuliona kwamba hawezi kujilea wenyewe kwa kusoma vitabu watoto wadogo, au kwa kuangalia sinema au documentary ili waweze kujilea na wakapata ruwaza njema. Sasa yule ambaye atakuwa mbele yao atakuwa ni kioo chao, anaweza kuwa ni mzazi nyumbani, anaweza kuwa ni kaka nyumbani. Sasa misingi gani ambayo inasimamisha ile nguzo ya kwamba huyu anafaa kuigwa ili aweze kumfikisha kwa Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, baadaye akiwa mtu mzima anaweza kujiendeleza mwenyewe kwa kusoma na kupata wasifu zaidi wa Mtume Mwenyezi Mungu na kujipamba nao. Katika jamii zetu mbalimbali kutokezea watu kufuatwa, lakini katika mizani ya sheria watu hawa hawastahili kufuatwa, kwa maana kwamba hawajatimiza vile vigezo vya kuwa wao ni ruwaza njema au vigezo vyema. Na katika misingi ya kisheria pasa kuwa misingi hii imeshikamana na kile anachofanya mtu yule anayefuatwa kama ni kigezo au kiigizo. Kwa mfano, kuna misingi hii ifuatayo ni muhimu sana, awe ni mzazi au ni kaka ambaye atafuatwa na yule kijana mdogo nyumbani. Jambo la kwanza kabisa ni ule wema, as-salah, ule wema wa mtu ukoje? Kadri ya mtu anavyokuwa mwema zaidi, kadri mtu huyo anakuwa karibu na Mtume Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakuwa anapambika na zile tabia za waja wema. Sasa jambo la msingi ni ule wema, swala, as-salah. Wema wa mtu unamfanya kuwa ni ruwaza. Msingi wa pili ambao unamfanya mtu kuwa ruwaza na kumjenga katika misingi hii ya kusimamisha nguzo hii ya kugezwa au kuigwa, la pili ni kuwa mtu awe ni mtu wa ibada. Mtu wa ibada ni mtu afanye tasahul, hazembei katika ibada, wala hawi mutashaddid, wala hawi mtu anapetuka mipaka. Na dini ya Mwenyezi Mungu, dini hii ya Uislamu ni dini wasatia, dini ya kati kwa kati, haipetuki mipaka wala haizembei, ipo kati kwa kati, na mambo yake mengi yapo katika hali hiyo, na ndio sira Bwana Mtume swalla sallam na alivyoishi na akatufundisha hivyo. Sasa jambo la pili ni hili jambo la mtu kutokuzembea katika ibada. Huu ni msingi wa pili wa mtu kuigwa na kufaa kuigwa, kigezo cha pili. Kigezo cha tatu ni ikhlas. Kwa hakika lengo la kumfuata mtu anayeigwa na kuwa ni mfano bora ni kwamba mtu huyo aweze kuwa na ikhlas. Ni kiasi gani Mtu huyu ana ikhlasi katika mambo yake na matendo yake. Kiasi gani mtu huyu ana ikhlasi katika matendo yake? Watu huangaliwa matendo yao, huangaliwi maneno yao. Sasa kadri matendo yatakapokuwa na ikhlas, moyo huu unapokuwa na ikhlas, unahamisha ikhlas katika matendo, matendo yanafanya vitu sahihi kabisa, na mtu hupata kuiga kutoka katika moyo wa mtu, si katika mazungumzo peke yake. Wakati mwingine mambo mengine anafanya mambo sahihi, lakini ikhlas yake kiasi gani inamfikisha mtu yule katika ikhlasi vile vile ya kumfuata. Sasa hii ni jambo lingine la tatu. Jambo lingine la nne ni ile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsifu nalo Mtume Mwenyezi Mungu akisema, wa innaka la ala khulqin adhim, kwamba wewe Mtume Mwenyezi Mungu ni mtu mwenye tabia ya kipekee njema kabisa. Sasa jambo lingine ni tabia, muamala wake na watu. Karibia Mtume akawa anataka kusema kwamba alislamu husnul khuluq au husnul muamala. Kadri mtu anavyoamiliana na watu vizuri, kadri mtu yule anamuona kwamba kiasi gani mtu huyu ni Muislamu zaidi, na kadri mtu yule anapokuwa hana muamala na watu vizuri, kadri mtu huyu anaweza kusema kwamba yuko mbali na Uislamu kiasi gani, hata kama ibada zake zipo zimepituka mpaka kiasi gani, lakini kama tabia zake haziwasilishi au haziwakilishi yale ambayo anayafanya kama katika ibada zake, katika ikhlasi yake, basi itakuwa ni tabu. Sasa jambo lingine la nne na mwisho takriban, ambao katika yale ambayo nimeweza kuyachagua ni hili la tabia njema. Sasa miongoni, tupita upesi upesi kama muda wetu ulivyokuwa mdogo, mifano ya tabia njema ni hii ifuatayo: hekima katika kauli na matendo. Na bila shaka jamani, Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, wa man yu'ta al-hikma faqad utiya khairan kathira. Hili jambo ambalo sio wengi ambao wanaruzukiwa na Mwenyezi Mungu, ni wachache ambao wanapewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengi wetu hatujapata uwezo huu. Sasa ni jambo ambalo mtu anaweza kuishi na kuomba na kumwomba Mwenyezi Mungu apate hekima, kwa sababu hekima inamsogeza karibu kufanya mambo mengi kwa ufanisi zaidi na kwa mafanikio zaidi. Sasa atakayepewa hekima atakuwa amepewa kheri nyingi. Hiyo ni baadhi ya watu ambao wanao, wengine Mwenyezi Mungu hakuwajalia. Ya pili, kumdhania vema Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutazungumzia mbele kidogo kwa upana, husnul dhann billahi Subhanahu wa Ta'ala, kumdhania mema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya tatu, ukweli kati ya mja na Mola wake. Kadri ni kiasi gani wewe ni mkweli na Mola wako unapokuwa katika faragha, ukoje na Mola wako? Uhusiano wako wewe na Mola wako ukoje katika faragha yako? Sisi tunapokuwa pamoja hivi tunafanya mambo kishakli kuonekana kwamba kuna watu wananiangalia, lakini wewe unapokuwa peke yako uhusiano wako na Mwenyezi Mungu ukoje? Hilo ni jambo lingine. Na uhusiano wako kati yako na watu ukoje vile vile. Namba tano ni kusamehe na kuacha mambo mengine kusamehe. Yaani wewe ni mtu ambaye mara kwa mara unasamehe katika husnul khuluq, tabia nzuri. Maneno yako yafikiane matendo yako. Na huko mbele tunaona Mwenyezi Mungu anavyochukizwa, kabura maqtan indallahi an taqulu ma la tafalun. Ni chukizo kubwa kwa Mwenyezi Mungu kuzungumza yale ambayo hayatendi, yaani unazungumza lakini unatenda tofauti na yale ambayo unayazungumza. Kama inavyosema katika aya ya 61 sura Saf aya ya 3, enyi mlioamini, kwa nini mnasema msiyoyatenda? Inachukiza vikubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa mnasema msiyoyatenda. Hii ni karipio kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na inazingatiwa kuwa kwenda kinyume na kauli au kutokuwafikiana mtu kati ya kauli yake na matendo yake ni moja katika sababu ya kwenda kinyume kwa mtu, kwamba mtu huyu hafai kabisa kufuatwa. Nifuateni maneno yangu, sifuate matendo yangu. Kauli imeenea, ilikuwa inaenea zamani. Fuata maneno yangu ambayo sahihi zaidi, sifuate matendo yangu. Si vizuri kwa kiongozi kuwa hivyo, na mtu anaathiri kwa matendo zaidi kuliko hata kwa kauli. Mwanao nyumbani, yale unayofanya ndio anachukua anafanyia kazi kuliko yale ambayo unayasema wakati mwingine, na wakati mwingine anaweza kukufedhesha kama hujakuwa mwangalifu zaidi. Faida za ruwaza njema, mfano mwema wa kuigwa na faida mingi katika maisha ya Muislamu. Mojawapo miongoni mwazo ni hizi zifuatazo. Kwanza, utakuwa umefuata sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa nini ndio mfano wa kwanza wa kuigwa ambao Mwenyezi Mungu anataka tumuige. Mwenyezi Mungu alitoa mfano wa kwanza wa mitume, akatoa mfano mwingine wa utimilifu zaidi wa mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Kwanza. La pili, mfano mwema unawapelekea Waislamu katika alwasatia, huu ambao tunazungumzia Uislamu wa kati na kati. Uislamu wa kati na kati. Hivyo mtu hawezi kuwa mutashaddid au mutasahil. Mutashaddid kwa maana amepetuka mpaka upande fulani au anazembea kufanya mambo ambayo yameamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo Muislamu kwa hali hiyo, kwa kuwa kwake wasatia na kuwa na tabia hizi ambazo tumezitaja na mifano hii ambayo tumeitaja, anakuwa ni mfano kwa watu wengine. Automatic naye anakuwa ni kigezo, kiigizo kwa watu wengine. Kabla ya kupata mafundisho mtu Mwenyezi Mungu anaona kwamba huyu mtu ana tabia zile ambazo mtu Mwenyezi Mungu amezielezea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika wanazuoni anazungumzia ile karne ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi na wale masahaba zake. Akasema hao watu ambao wameishi na masahaba na Mtume Mwenyezi Mungu, kana kwamba ile kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imewatengeneza waishi na Mtume Mwenyezi Mungu. Abdullah bin Mas'ud, Umar Faruq, Uthman bin Dhunurain, mfano Ali bin Abi Talib na wengine wote walimzunguka Mtume Mwenyezi Mungu. Hao ile kadari ya Mwenyezi Mungu iliwaweka waishi na Mtume Mwenyezi Mungu pale, ili wawe ni mfano ambao baadaye sisi tupokee kutoka kwao. Sasa na sisi vile vile baada ya kupokea kutoka kwao, tunatakiwa tuwasilishe kwa wale ambao tunawalea au wale ambao wanatuangalia. Sasa kwa haraka haraka, hii ifuatayo ni misingi ambayo tunahitaja katika mafundisho ambayo tunapata kwa Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Kwa haraka haraka, ya kwanza kutoka kwa Aisha amesema, qalat ma khuyyira Rasul sallallahu alaihi wasallam baina amrayn illa akhadha aisarahuma ma lam yakun ithman fa in kana ithman kana ab'ad an-nas minhu. Aisha, mama yetu Aisha anasema kwamba Mtume Mwenyezi Mungu alipokuwa anachaguzwa katika vitu viwili, anapokhiarishwa katika mambo mawili, huchagua lile ambalo ni jepesi zaidi, maadamu jambo lenyewe sio ithman, sio ovu. Maadamu sio jambo ovu, basi huchagua jepesi. Sisi katika maisha yetu kila siku, tuko katika maisha kila dakika, kila saa, tuko katika chaguzi mbalimbali. Ule nini, uache ipi, uvae nini, usivae nini, uende wapi, usiende, ukae, usimame, upande gari gani, uende vipi, uchague nyumba gani ya kukaa. Unaweza kuonyesha nyumba 5 10 za kupanga, kwa chaguo nyingi tofauti, ukawa zote hazikufai. Kila siku wewe katika maisha yako katika chaguzi mbalimbali. Kama jambo lenyewe sio ithman, kama jambo lenyewe la kidunia, basi unatakiwa uchague kile kilichokuwa chepesi zaidi, chepesi zaidi ambacho kitakufanya maisha yako yawe mepesi. Na tukamwona jana katika mwanazuoni mmoja hapo akasema kwamba katika mojawapo ya tiba ya Qur'an na Sunna na hadithi ni ile ukawaida wa Uislamu na maisha yao ya uwepesi, ya ule kawaida wao. Ni hali ambayo imewafanya Waislamu wakawa ni watu ambao wanavutia kwa watu wengine na watu wengine kutamani kuwa Waislamu, ule ukawaida, ule wepesi. Sasa Mtume Mwenyezi Mungu alipokuwa akichagua vitu viwili, anachagua kile kilichokuwa jepesi, maadamu sio ithman na sio katika zile ibada ambazo zimeamrishwa. Yaani sio wepesi kwamba unataka kuswali swala alfajiri kwa sababu swala alfajiri ngumu, hapana, sio maana hiyo. Nyepesi katika mambo ya kidunia ya kawaida, uchague kilichokuwa chepesi zaidi. Kama njia ya kwenda ni ndefu zaidi, chagua ile nyepesi zaidi ya kufika sehemu ambayo unataka kwenda. Katika chaguzi zako za kila siku ambazo unafanya, jaribu kuchagua kilichokuwa nyepesi zaidi. Na kitu cha kusaidia wakati mwingine, hata kama wakati mwingine unakwenda dukani unataka kununua mobile phone, unataka kununua, ni vizuri basi upate msaada wa istikhara. Unasema na istikhara itafanya katika mambo makubwa. Mtu anataka kuoa, kijana amefanya istikhara, swali rakaa mbili baada min ghairi faridha, kama ni sunna au nini, na swali alafu naomba ile dua ya kuomba jambo Mwenyezi Mungu akupe kile kizuri katika moja wapo kama ni kile. Sasa hata kama unafanya biashara ndogo kama hii, unashauriwa vile vile ufanye istikhara peke yako polepole Mwenyezi Mungu, na kuomba uchaguzi wako kwa kufahamu kwako, sio kuna kujua hilo. Hebu nijalie kama jambo hili la kheri kwangu, nikadiri leo la kwangu naweza, isije kawa ni fitna na matatizo. Kwa sababu hii unaweza kuona jambo dogo, lakini inaweza kufarakisha baina mtu na mke wake, baina familia, baina ndugu na ndugu zake. Sasa katika chaguzi nzuri unasaidiwa na zile istikhara au dua mbalimbali ambazo kurudisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naomba kile kilichokuwa kizuri katika jambo hili ambalo unataka kulifanya. Hii ni sunna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi tunatakiwa tupambike nazo. Kuna maelezo mengi akielezea sunna hii Mtume Mwenyezi Mungu Wakati mwingine ana hadithi mbalimbali anasema, laula ashuqa la ummati, leo nisingekuwa naogopea umma wangu kutaabika na jambo fulani, basi singefanya hivi. Naogopea kufanya hivi wasingetaabika katika siwak kabla kila swala, labda katika kuendelea kuswali tarawih ikawa kuja kuwa ni fardhi kwetu. Yani maneno haya mengi, laula shuka la ummati, lau singekuwa nahofia umma wangu kataabika kupata shida, basi nahofia kwa ajili ya umma wangu. Wakati mwingine anasema nilikuwa kwenye vita na kwenda nakaa nyuma kabisa, hofia tu isiyoonekane vita kwamba lazima kila mtu kapigana. Hapana, lau kwamba si kuogopea, basi mimi naacha mtu mwenye mambo mengine makubwa kwa sababu kuogopea yasije kuonekana kwamba ni fardhi ya kufanywa lazima na watu wote. Kwa sababu gani? Tutakie wepesi katika mambo na katika maisha yetu. Hivyo hivyo na sisi tufanye maisha yetu yawe wepesi katika hali kama hiyo, mbali ya yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha. Nyingine ni kwamba pale kuna faida katika pale ambapo unaweza kuona kwamba pana shida au kuna hasara. Yanaweza kuona kabisa hapa kuna shida tupu, lakini mafundisho ambayo tunapata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba hakuna jambo tabu gumu litadumu. Tunasoma katika sura Sharh, katika juzu amma sura 94 aya 5 mpaka 6, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Mwenyezi Mungu anasema fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, basi kwa hakika pamoja na uzito kuna upo wepesi, hakika pamoja na uzito upo wepesi. Mashaka kiasi gani ambayo utakuwa nayo katika maisha haya, kuna wakati utapata wepesi, kuna wakati utapata wepesi, yani wepesi mashaka, wepesi mashaka, lakini wepesi utakuja kama sio leo, kesho. Na njia nzuri ya haya kuona kwamba wepesi katika maisha yako kila siku utakuja kuona katika msingi mwingine mmoja wapo ambao tutataja huko mbele, wa husnu dhanni billahi subhanahu wa ta'ala, kumdhania vyema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hiyo ina maana kuwa kama kuna matatizo, basi bila shaka wakati huo huo, wakati mwingine kwamba wanasema wataalamu wengi wa fursa na hasa biashara wanasema penye matatizo ndio penye fursa, penye matatizo ndio penye fursa. Na njia nzuri mafanikio wakati mwingine ni kuacha kufikiria yale matatizo zaidi na kuendelea kufikiria zile fursa ambazo zinajitokeza. Jambo lingine la msingi katika maisha yetu ni ile kuhama kutafuta fursa zaidi, na hii ni sunna, kubadilisha eneo la tukio. Kwa mfano, unafanya kazi na biashara yako haijakwenda vizuri na maisha yako hayajakwenda vizuri, njia nzuri ni kuhama, kufanya hijra, kuhama kwenda sehemu nyingine ambayo Mwenyezi Mungu kwenda kufungulia zaidi, labda sehemu iliyopo haijakaa vizuri nayo. Hii moja wapo sunna Bwana Mtume sallam. Msingi huu umechukuliwa kutoka katika hijra Bwana Mtume sallam, na ilikuwa tu kuhama kutoka Maka kwenda Madina, ilikuwa pia ni kutafuta eneo bora munasib katika kazi za dawa, kama watu wa dawa wanavyojua, kama historia ilivyothibitisha baadaye kwamba ardhi ya Madina ilikuwa na rutuba nzuri katika dawa kuliko ardhi ya Maka kwa wakati ule ulipokuwa hapo mwanzo, na ilikuwa ni mujarabu zaidi katika mambo hilo. Jambo lingine ni maisha yetu tunapoishi na muamala wa watu, wakati mwingine wale marafiki zetu, wale maadui zetu ambao wanakuwa maadui muda mrefu, tunabadilisha rafiki kuwa adui kwa msingi huu mwingine ambao tunawazungumzia hapa kwa maelekezo ya Mwenyezi Mungu na ambao na maelezo yaliyotoa na Mtume Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema katika sura 41, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala tastawi alhasana wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyyun hamim. Mema na maovu halingani bila shaka. Pinga uovu kwa lilo jema, hapo yule ambaye baina yako na wewe pana uadui, basi atakuwa kama rafiki yako. Pinga ovu kwa wema, pinga ovu kwa wema. Kuonyesha mema kwa ubaya na uadui ina athari kubwa katika kumghilibu na kumshinda adui yako. Maisha mazima ya Mtume sallam yalithibitisha hii msingi huu vile vile. Msingi mwingine ni msingi wa jambo hasi kulifanya chanya. Jambo hasi kulifanya chanya. Baada ya vita vya Badr, kiasi cha mateka 70 mushirikina walikamatwa na Waislamu wa vita vya Badr. Walifungwa, walikuwa ni wafungwa wa kivita. Na walikuwa wasomi katika Makureish, wasomi katika makabila yale ambayo yalipigana na Waislamu. Sasa Mtume sallam akatangaza kuwa kama kila mmoja wao katika hawa wafungwa 70 Ataweza kuwafundisha watoto 10 wa Kiislamu kusoma na kuandika, ataachiwa huru. Hii ilikuwa ni shule ya kwanza katika historia ya Uislamu ambapo wanafunzi wote walikuwa Waislamu na walimu wote hawakuwa Waislamu, walikuwa ni maadui. Shule ya kwanza. Na Mwenyezi Mungu anasema katika sura Al Imran, katika sura 139, a'udhu billahi minash shaitani rajim, akielezea hiyo hiyo, wala tahinu wala tahzanu, wala msilegee wala msihuzunike, wa antum a'launa in kuntum mu'minin, kwani nyinyi ndiyo wa juu mkiwa waumini. Siku moja Umar bin Khattab katika tembea tembea yake alimkuta Muislamu mmoja, bila shaka miongoni mwa masahaba, akitembea akiwa kama anatembea kwa unyonge zaidi. Umar akamkaribia akamwambia, usitulie dini yetu, tembea kifua mbele, usitulie dini yetu, tembea kifua mbele. Yani jambo ambalo tunaambiwa kwamba uwe na hali kama hiyo, uwe na hisia ambayo chanya zaidi. Kutoka kwa Thabit an Anas anna Nabii sallallahu alayhi wasallam dakhala ala shabu wa huwa fil maut, alikwenda kwa kijana mmoja ambaye ameugua katika ile hali ya karibia mauti. Akamwambia Mtume, akamuuliza kijana, kaifa tajiduka, unajionaje? Faqala arju Allah ya Rasulullah wa akhafu dhunubi, mimi namtarajia Mwenyezi Mungu na nahofia madhambi niliyokuwa nayo. Faqala Rasul sallam, Mtume akasema, la yajtamiani fi qalbin abdin fi mithli hadha almawtin illa atahu Allah ma yarju wa amanahu mimma yakhaf, hayakusanyiki mambo haya kwa mtu mmoja kama haya aliyosema kijana huyu, ila Mwenyezi Mungu atampa yale ambayo anatarajia, anatumainia kwa Mwenyezi Mungu na kumwepusha na kumpa amani kwa kile ambacho anakihofia. Na kutoka kwa Al-Amash an Abi Sufyan an Jabir, kwa Jabir qala sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam akisema kabla wafati bi thalath, kabla kufariki Mtume Mwenyezi Mungu kwa siku tatu, akasema la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu billahi dhanni, asife mmoja wenu isipokuwa awe amekufa akiwa na dhana njema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akiwa na dhana njema. Tuelezea vizuri dhana njema. Nguvu ya amani, msingi mwingine, nguvu ya amani ni kubwa kuliko ile nguvu ya vurugu. Pindi Maka ilipokombolewa katika Fathu Maka, wapinzani wake wakuu wa Mtume waliletwa mbele yake, walikuwa ni wahalifu wa kivita bila shaka kama mnavyojua. Katika hali halisi ya eneo lenyewe, Mtume Mwenyezi Mungu akaamrisha uwawe, alisema idhhabu fa antum tulaqa, nendeni nyinyi mpo huru. Matokeo ya tabia hii yastaajabisha, wote walisilimu kwa mapenzi yao. Kutoka kwa Aisha radhiallahu anha qalat qala sallam, Mtume sallam anasema inna Allah rafiq yuhibbu rifq, Mwenyezi Mungu mpole hupenda upole, wa yu'ti ala rifq, hutoa kwa upole, ma la yu'ti ala al-unf, asichokitoa kwa kutumia nguvu, wa ma la yu'ti ala ma siwahu, na kile ambacho hawezi kutoa kwa kingine. Yani upole unafanya vitu vikubwa zaidi kuliko ngumu na vurugu na fujo. Na kutoka kwake yeye vile vile Aisha mama yetu anasema inna rifq la yakunu illa shay illa zanahu, upole hauwi katika kitu ila hupendezesha jambo lenyewe na huondoshi, wala yunza min shay illa shanahu, wala hiondoshi katika kitu isipokuwa jambo lenyewe huliharibu. Hiyo msingi mwingine. Msingi mwingine kwa haraka haraka, katika vita mashuhuri vya Muta, yani usio mwenye fikra jambo hili au lile, kama sio kulala basi kuamka, kama sio kulia basi ni kucheka. Hapana, usio katika hali kama hiyo. Katika vita vya mashuhuri vya Muta, Khalid bin Walid aliamua kuliondoa jeshi la Waislamu kutoka katika medani ya vita, kwani aligundua kuwa adui na jeshi kubwa lisoiana na jeshi la Waislamu. Pindi alipofika Madina, baadhi ya Waislamu walimpokea kwa maneno, huyo akimbia vita. Mtume Mwenyezi Mungu akasema, hapana, hawa ni qurar, yani hawarejei isipokuwa wamefanikiwa. Hawa ni watu waliofanikiwa na sio waliokimbia vita. Maana mtu anasema kwamba kushinda au kushindwa, hapana, kuna njia nyingine kabisa, kwamba hawa wameshinda katika njia nyingine kabisa. Watu Madina walikuwa na fikra za namna hiyo, aidha iwe ni vita au kurejea nyuma kidogo, yani umeacha kufanya vita. Akasema Mtume sema hapana, kuna chaguo la tatu ambalo ni kukwepa vita na kutafuta muda mwingine mwafaka wa kujipanga. Na kweli baada ya miaka kadhaa wasema kujipanga, walikwenda wakashinda, wakasonga mbele zaidi. Namba 8, bila shaka inasema kufanya vita vipigano katika uwanja wako. Msingi huu umechukua kutoka katika vita vya Hudaybiyah. Wakati ule wasoamini walikusudia kuwalazimisha Waislamu kuingia vitani pamoja na wao, kwa sababu walikuwa katika fursa nzuri ya kuwashinda Waislamu. Mtume aliona hilo na akukubali kabisa, na akaingia mkataba, Ambao mkataba wa masahaba wote waliona kama mkataba huu kinyume na maslahi ya Uislamu, lakini Mtume alikubali wote. Lakini mkataba ule ndio uliofanya Uislamu wakashinda baada yake, baada ya kuvunja mkataba, vipengele na nini, Uislamu ndio ukapata ushindi. Mtume aliona mbali zaidi. Sasa hii katika maisha kila siku unaweza kuangalia sehemu gani unaweza kuitumia polepole, hatua kwa hatua, na mambo yasiyo kwa hamasa. Msingi huu unatokana na hadithi ya Sahih Bukhari, inasema Aisha radhiallahu anha anasema aya za mwanzo katika Qur'an ziliteremshwa kuhusiana na pepo na moto. Baada ya muda mrefu na baada ya nyoyo kulainika, maamrisho maalum yanaanza kutokea kuhusiana na uzinifu kuacha, kuhusiana na pombe zilishushwa. Hii ni dalili ya msingi kwa mabadiliko katika jamii yanaletwa kwa utaratibu na ukuaji mdogo mdogo, na sio katika mapinduzi mara moja ghafla tu. Hasa hata kama unafanya jambo lako la mabadiliko, zingatia msingi huu katika maisha yako. Jambo lingine ni hili la katika kuamiliana na masuala tata, katika kuamiliana na masuala tata, katika kuamiliana. Wanasema wakati wa mkataba wa Hudaybiyah, Mtume sallam andika hivi ule mkataba kutoka kwa Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu, Makuraishi wakafuta maneno yale ambao masahaba yakasirika, kwa nini yakafutwa yale? Lakini mtume akaridhia, akasema nionyeshe wapi, akafuta yeye mwenyewe, akabadilisha maneno yaandikwa kutoka kwa Muhammad mwana wa Abdullah. Msingi unaweza kuangalia wakati mwingine usikakamae na jambo, kuwa flexible. Msingi mwingine ni wa ukarimu. Ibn Abbas radhiallahu anhuma anasema kwa Mtume Mwenyezi Mungu alikuwa mkarimu kuliko watu wote, na alikuwa mkarimu zaidi katika mwezi wa Ramadhani. Alikuwa mkarimu zaidi katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo mjue Mwenyezi Mungu alikuwa mkarimu kwa kutoa sadaka kuliko upepo unaovuma, na alikuwa ni mtume na mtu ambaye asiogopea ufukara kabisa, anatoa kama vile hakuna ufukara tena. Ukarimu wake, urefu wake na uvumilivu ungeweza kuwakusanya watu wote, na kila mmoja akasema yule ni baba yangu, yani kwamba anastahili kwa baba yangu kwa tabia yake na ukarimu wake. Kushukuru, mja mwenye shukrani zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wataalamu wa mambo nafsi wanasema kwamba ukionyesha shukrani mara kwa mara na kushukuru, hii ni hali nzuri sana dhidi ya magonjwa ya mfadhaiko. Hali hii ya shukrani hudhibiti hisia za mtu na pindi na husaidia kuondosha hofu na wasiwasi. Jamani, tunapoambiwa tunaambiwa tumeshikwa na matatizo na hofu, tunaambiwa tuelekee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si ndio jamani? Tunaomba, tunajidhalilisha pale. Unapoomba na kujidhalilisha, unatoka umekuwa katika mtu baridi kabisa, kama vile hukuwa na matatizo yale yaliyotokea. Wanasema mtaalamu mmoja anasema shukurani pia husaidia katika uundaji upya wa utambuzi wa hisia na fikra chanya. Kila unapotoa shukurani, kila unajitengenezea kuna utambuzi wa kutengeneza hisia chanya zaidi katika akili yako. Kipengele ambacho tumekisema vile vile tumegusia pale nyuma tumesema kwamba Mwenyezi Mungu huchukizwa. Msingi mwingine ambao tunarejea ule msingi ule, kuna mfano hapa, huchukizwa na watu kusema wasiotenda. Anasema kuna wanazuoni ambao wamesimama ala abwabil janna, katika milango ya peponi, wanawalingania watu kwa matendo, kwa maneno yao, wanawalingania watu kwa matendo yao, lakini wanawalingania watu katika moto kwa matendo yao, wanawalingania watu katika pepo kwa maneno yao, lakini wanawalingania watu kwa matendo yao kwa moto. Yale matendo wanasema nendeni motoni, lakini maneno wanasema njooni peponi. Ule msingi ulikuwa tunaelezea msingi ule, msingi wa mtu kufanya kile ambacho hakitekeleza. Msingi mmoja hapo ambao ni muhimu zaidi, takriban naweza kusema mwisho, ni ile dhanna billahi ambayo tumeizungumza. Kila mtu anapokuwa na dhana kwa Mwenyezi Mungu vizuri zaidi, kila mtu huyo Mwenyezi Mungu kumthibitishia dhana yake ile. Yule kijana ambaye alisema madha tajiduka, mtu mjinga, unaona vipi? Asema arju min Allah, yani matamanio yangu, matumaini yangu kwa Mwenyezi Mungu. Hujui pale tupata maelezo mkoaje baada ya pale kijana yule, na dhahiri inaonyesha kwamba ni ahli janna, ni watu wa peponi, katika vijana wao ni katika watu wa peponi. Mtume na hadithi wakati fulani alikuwa mtu mmoja vile vile akamwambia tahuru, inshallah utapona. Yule bwana akaona kwamba mtume wetu umetuishia, nafikiri nikomee hapa, lakini niseme kitu kimoja kwamba akija mtu mwingine akizungumza jambo hili kama vile hamjapata mawaidha haya, Atazungumza kitu kama vile mjapata mawaidha haya, manake jambo lenye ni pana zaidi, lakini nilipopewa madai kana kwamba niliambiwa hebu rudi usome historia tena. Nashukuru Sheikh Kilima hapa alinipa kazi ya kurudi kusoma historia tena. Nashukuruni na nyie kwa ustahimilivu wenu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.